Mambo yale mengine yote nimefika hapa leo, nimeanzisha barabara ya kwenda kule Kandwiwa kutoka mahali inaitwa Kamuongo. Nyinyi mnajua mahali Kamuongo iko? Eh? Kamuongo ama inaitwa Kamuongo ama Alafu nimeenda tena nikaanzisha barabara ingine ya kutoka kule Ikutha inaenda mpaka Mutha, alafu ipige kona iende mpaka Mutomo. Mnaelewa hivyo? Na ile barabara tulianzisha ya kutoka Kibwezi, unajua tulianza hiyo 2017, ilikuja ikakwama mahali ingine inaitwa Tulia hapo. Sasa nimesukuma, sasa imefika kwa siku, sasa nimesema itoke kwa siku mpaka Mbondoni iungane na ile barabara ya kwenda Garissa. Na hiyo kazi nimekuja kuanzisha leo pale, tumeweka shilingi bilioni 3 ya kumaliza hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa jameni? Alafu nimetoka sasa kule East. Mnajua Zombe? Mnajua Mwitika? Mnajua Chuluni? Bas, hiyo barabara vile vile nimeenda kuanzisha leo, kwa sababu mimi nataka pia watu wa kule Zombe waweze kufika town hapa bila ya kupiga rangi viatu. Ama namna gani bwana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Alafu nimesema tena tunawajengea soko 11, ikiwemo ile soko kubwa mimi nakujanga hapo kuongea na wananchi, ile inaitwa Kalundo ama inaitwa Kalundo? Kalu? Oh, ndio iko wapi? Oh, hapa. Bas. Sasa mjipange. Hiyo soko ya Kalundu hiyo mimi nimeweka 350 million ya kumaliza ya kutengeneza hiyo soko. Na pale mimi nataka kujenga soko ya ghorofa 3. Ikae steady. Niweke mambo mingi huko ndani. Si namna hiyo? Na ingine soko ya Kabati, inaitwa Kabati. Kabati hapo niweke soko ingine. Sawa sawa? Na niweke soko ingine kubwa ya 300 million kule Mwingi. Na niweke soko ingine Chuluni, na niweke soko ingine Mutomo, na nimeweka soko ingine Zombe. Hiyo dunia yote nataka nipange hiyo dunia na mambo ya maendeleo. Ama namna gani ndugu zangu watu wa Kitui? Tuendelee ama tuendelee? Na town hii yenu, wakati tulikuja kufanya hapo mambo ya mashujaa, nilisema hii town pia itengenezwe barabara, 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 na sitaondoka mpaka hiyo barabara yote ikamilike. Ndio hii Kitui ikae kama city ama namna gani? Si ndio? Kwa hivyo mimi niko hapa. Mimi nililala hapa jana, mimi nalala hapa leo, mimi nalala hapa kesho, Saturday mimi niko hapa. Kwa hivyo nyinyi sasa itawabidi muanze kunizoea. Ama itawabidi sasa muanze kunizoea, mimi ni mtu ya hapa siku hizi. Ama namna gani? Iko makosa rais akikuwa mtu wa Kitui? Iko makosa? Na kazi ya Kenya itaendelea tu. Asubuhi ya leo nilikuwa na kazi ya Kenya naendesha tu from Kitui. Iko ingine mimi naendesha tena kesho. Hii hakuna problem. Ama namna gani? Tunaelewana? Mimi siondoki mapema. Kwa hivyo mjipange na mimi. Mwanze kuni Ama namna gani watu wa Kitui? Kitui hoye! Kitui hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ile kitu mimi nataka niwaambie watu wa Kitui, si ndio? Watu wa ukabila na chuki na mambo ya migawanyiko waachane na sisi. Ama namna gani? Kila kiongozi ajipange na manifesto yake na sera yake na ajenda yake. Wale majamaa wengine hakuna story, hawana agenda, they have no plan, they have no vision, they have nothing. Si watakuja hapa, utawasikia wako na mambo matatu peke yake. Utasikia one term, Kasongo must go. Finish. They have nothing else. They have nothing else. Ama namna gani? Mambo ya barabara hawajui, mambo ya kuunganisha stima hawajui, mambo ya kujenga soko hawajui, mambo ya kujenga stadium hawajui. They know nothing. Sijui kama mnaelewa. Alafu wanatubeba ufala. Ati mtu atasema one term Kasongo, ati alafu apigiwe kura. Kwani wanatuona sisi ni wajinga kiasi gani? Sijui kama tunaelewana my friend. Si mtu mpaka ajieleze. Kama mtu ni kumbavu anapatiwa uongozi aharibu Kenya yetu. Ah, watu waweche bwana hiyo. Na wacha niwaeleze. Hawa majamaa wasipojipanga, Ati waendelee na Kasongo sijui na one term. Mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema. Mi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Gavana si mnachagua? Hata rais mnachagua? Mi nauliza nyinyi, mnachagua kiongozi kwa sababu ya sura? Si ni kwa sababu ya kazi? Mnachagua kiongozi kwa sababu ya fitina ama kazi? Mnachagua kiongozi kwa sababu yeye ni mkabila ama kazi? Kila mtu atajipanga na kazi yake, na nyinyi mtasahihisha ya kila mtu. Mtu mzembe ataenda akiendanga, ama mnasemaje watu wa Kitui? Tuko pamoja? Sasa imekuwa jioni sasa, na nyinyi sasa, mbona hamjanialika kitu? Sasa mnakaa tu, mimi nakaa tu hapo, ama hata hamsemi kuja tujui tukule nyama mahali fulani sijui eh? Ati mimi ndio niwaalike? Haya, wacha nitajipanga, nitawaalika. Otherwise imekuwa jioni. Mimi nasema mimi ni jirani wenu hapa. Nilikuwa nafikiri nitafika mapema ndio tukupige gumzo kidogo, lakini imekuwa jioni. Lakini mimi nawapenda sana watu wa Kitui, asante sana. Mungu awabariki. I love you, the great people of Kitui County. Thank you very much and God bless you. Asante sana.